Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumejaribu kutengeneza kanuni zetu hizi ambazo tutakuwa tunafanya mihadhara hii kila mwisho wa mwezi, lakini leo naona uitikiaji umekuwa mdogo mno. Tutajaribu kuongea na nyinyi tu mliokuwepo, kwa sababu matukio yatakuwa kwenye vyombo vya habari, wengine wataenda kutana navyo huku, lakini tegemeo letu, safari yetu ilikuwa na watu zaidi ya 80, lakini tutabidi tuendelee hivyo tulivyo, pamoja na uchache tuliokuwa nao na kwa unyonge huu. Lakini mezani hapa tunaye Sheikh Mustafa, lakini pia kwenye meza hii tunaye Sheikh Muhammad Kapinga, mwalimu wetu hapa, muuza vitabu vya dini, ukienda kwake vinapatikana kwa wingi. Baada ya hapo, kuliani kwangu mtu wa tatu ni Sheikh Saidi Namenje, naibu imamu Masjid Irshad na miongoni mwa walimu kwenye kituo hiki. Huyu anayezungumza ni Omari maarufu Ndembo, mudiru wa kituo hiki na msimamizi wa mihadhara yote hii ambayo tutakuwa tunafanyia mazungumzo hapa mara kwa mara. Tumeandaa mfumo huu wa kwa sababu wakina mama mnahitaji au wanadamu wanahitaji sana matumizi. Wakati mwingine tunaweza kusema kuliko elimu, lakini haiwezekani mkose elimu alafu mpate matumizi. Lakini matumizi huwa yanaanza, alafu tunakuja kuendelea na elimu hiyo kwa umuhimu wake, kwa sababu elimu ni mchakato mrefu, sio mchakato wa mwaka mmoja au miezi mitatu. Kwa hiyo mara nyingi tunahitaji sana kupata matumizi, na ndio maana tunafanya mihadhara hii kwenu akina mama, tukijua akina mama ni watu muhimu kwenye familia zetu, kuweza kulea watoto wetu, lakini mpaka wanaume mliokuwa nao kuweza kuishi nayo pamoja na mapungufu ambayo watakuwa nayo. Mkipata mazingatio makubwa kwa Sayyida Asiya zauji Firaun, sifikiri nyinyi kama mna wanaume wabaya kupita mume wa Asiya bibi Firaun. Nani? Mzee Firaun. Mzee Firaun alifika hatua alijiita Mungu, lakini bibi Asiya alijidhibiti pamoja na yale mapungufu ya Firauni na alikaa naye kwa muda wote, lakini matokeo yake Mungu bibi Asiya huyu amempa pepo. Sisi tunafikiria tukiwa na mwanamume mlevi tudai talaka tuondoke, ndio eh? Tukiwa na mwanamume anarukaruka eleweki unadai talaka aondoke, si sawa. Uangalieni Sayyida Asiya zauji Firaun alikaa kwa Firauni pamoja na magumu aliyokuwa nayo, mwisho wake Mungu akamlipa nini? Akamlipa thawabu. Lakini alifanya kazi kubwa ya kumlea nani? Nani alielewa kwa mzee Firauni? Mzee Musa, eh? Mzee Musa amelelewa kwenye nyumba ile kwa sababu ya wa moyo aliyokuwa nao Bibi Asiya. Kwa hiyo mnahitaji kuwa na uvumilivu mkubwa sana kwenye hayo maisha yenu. Uvumilivu hauwezi kuja hivi hivi tu, lazima tupate taaluma mbalimbali Ndio maana tunaitana tukutane mara kwa mara ili tuweze kufikishiana taarifa hizo. Itakuwa bora kwenye nyumba hiyo ambayo mtu wake ni mgumu kuishi naye, lakini ukaendelea kuishi naye na wewe ukawa na mfano uliotolewa na Mungu. Daraba Allahu mathalan lilladhina amanu mraata Firaun, mke wake Firauni siku anasema siku ambao wamepata machungu ya kifo, maelezo yanasema yeye hakusikia maumivu yoyote wakati anaingizwa kwenye adhabu ile. Furaha Mungu aliyompa, kwa sababu kisha pata tabu ya kuishi na Firauni. Kwa hiyo na wanasema dunia ni nini? Ni jela ya muumini. Dunia ni jela ya nani? Ya muumini. Kwa hiyo Bibi Asia alizingatia hilo na akadhibiti kuishi kwenye jela hii ya duniani. Wakati anakufa kwenye adhabu akawa ajisikia raha baada ya kusikia tabu na shida. Tena haswa kifo chake kilikuwa kibaya, kinasemekana kwa kutoswa kwenye makalai ya moto, baadhi ya riwaya, lakini hakuwahi kusikia maumivu ya moto. Hiyo ni jambo la msingi sana, na ndio maana tunapenda tukae sana mara kwa mara tuweze kuelekezana haya na tuweze kuishi vizuri katika maisha yetu. Usifikiri ukipata mwanamume mwema wewe ndio utakuwa mwema, kwa sababu utakuwa kiburi, kwa sababu mume wako shehe. Utakuwa kiburi kwa sababu mume wako ni nani? Imamu. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain fakhanatahuma. Umeona kinyume chake, uking'ang'ana kupata mwanamume mzuri malipo yake yanakuwaje? Mabaya, eh? Lakini ukiwa na mwanamume mbaya malipo yake yanakuwa mazuri. Nafikiri hizo aya zimefatana. Unajifundisha jambo hapo, eh? Kuna vitu vingi vya kutooa ambazo wakati haututoshi. Huu ni kama utangulizi na utambulisho tu. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuja hapo, ndio eh? Yaani hao walioishi na mitume maisha yao mwisho wao ni mbaya. Huyu alioishi na Firauni mbaya wa mwisho kabisa, maisha yake baada ya kufa yamekuwa mazuri. Ndio eh? Mmeona mazingira yalivyokaa. Aliyekaa na wazuri maisha yao mwisho wao mbaya. Aliyekaa na mbaya mwisho wake mzuri. Kuna jambo unatakiwa ujiulize, uweke swali hapo, ujiulize kuna nini? Kumbe kupata mwanamume mbaya maana yake umesogezewa pepo. Kupata mke mbaya maana yake umesogezewa pepo. Lakini kupata mwanamume mzuri umewekwa mbali na pepo. Uangalie vizuri hapo, sawa eh? Lakini wakati naendelea kuzungumza, aliingia Sheikh Masunzu miongoni mwa walimu wetu, na huyu bwana aliyekuwa mbele yetu ndio ambaye ataturushia vipindi vyetu. Baadaye mtavitafuta kuandika jina la pangine, mtaandika hiyo Ndembo TV au mkiandika tu Sheikh Ndembo zitakuwa zinakuja hizo kwenye nani zenu, kwenye simu zenu YouTube kama zilivyokuwa za mwanzo. Lakini tuliokuwa naye hapa ndio mzungumzaji wetu wa leo, anaitwa Sheikh Abdul Kasim Ngauga, ndio mzungumzaji wetu wa leo. Kitaaluma huyu ni mwanajamii, amemaliza Azhar kitengo cha ustawi wa jamii. Kwa hiyo nafikiri akizungumza na akina mama ndio walezi wa wanajamii, simwambie nini azungumze, lakini nimetaja taaluma yake, na sisi huwa tunaheshimu taaluma ya mtu na fakati ya mtu, ndio tulivyojengwa na Azhar hivyo. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana kwenye masuala ya kijamii, kwa sababu ndiyo taaluma yake, ndiyo taasisi yake kwenye dini. Kwa hiyo niwaombe wote niwakaribishe kwenye muhadhara huu ili tuweze kusikiliza, lakini tutaanza, itasoma Qur'ani na Sheikh Mustafa Likeyekeye mwalimu wetu. Baada ya hapo ratiba itaendelea.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين، فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين، وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. صدق الله العظيم.
Sasa hivi naomba tumkaribishe moja kwa moja mtoa mada yetu ambayo tutaangalia mwanamke na umuhimu wake katika jamii yetu ya Uislamu. Karibu Sheikh Abdul Kasim Kauya tuzungumze na hao ambao leo wamehudhuria.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru sana Allah kwa kutuwezesha siku hii ya leo, sisi wachache katika watu wengi kabisa ambao pengine tunapatikana katika maeneo haya na ambao tunahusiana moja kwa moja na kituo hiki, tungeweza kuhudhuria, lakini Allah kwa taufiki yake na mapenzi yake ametupenda sisi zaidi na katupa upendeleo wa kupata fursa ya kuja hapa na kuweza kukumbushana mawili matatu yanayohusu dini na jamii. Kwa hivyo tunapaswa tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki hii, kwani yawezekana na sisi tungekuwa tuna majambo mengine tunayafanya kwa muda huu ambayo mengine yanatupa dunia yetu, lakini yanatunyima akhira yetu. Lakini tuko hapa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamtakia ziada rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye kimsingi ndio mwalimu wa dini ya Kiislamu, na yeye ndiye aliyewarithisha wale waliokuja baada yake kutawala kama viongozi, na wale viongozi wakawarithisha wenzao Waliokuja kuongoza umma wa Kiislamu, na hatimaye zikafika zama zetu, mashekhe wakarithishwa ilmu, walimu wakarithishwa ilmu, wakaendelea kufundisha mpaka na sisi leo tumepata ilmu chache katika ilmu kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliiacha kwa Waislamu. Kwa hiyo wakati wowote tunapaswa tukithirishe sana rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kazi hiyo. Sambamba na hayo, nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa kituo hiki, a'dha'u hay'ati tadris, walimu, Sheikh Ndembo, Sheikh Omar Awad Ndembo kwa kunialika na kunipa nafasi hii, kwani wapo watu wengi wanaweza wakaja wakazungumza kama ambavyo ndivyo wamekuwa wakifanya, lakini akaniona mimi nije angalau niweke tone la maji katika bahari kubwa ambayo watu wamekuwa wakiogelea. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa fursa hii ambayo mmenipa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala wajaalieni moyo wa ukarimu kama huo, muweze kuwakaribisha vijana, wazee, wasomi na kituo kipate faida, kwa sababu wasomi wako wengi sana, wengine wanakosa pa kusemea. Kwa hivyo kama mnaandisha utaratibu huu, kwa kweli ni jambo la kuwapongeza, kwa sababu mtawafikia wasomi wengi, watapata fursa ya kutoa elimu yao, na kwa kufanya hivyo nyinyi mtakuwa mkosi chochote, bali mtakuwa mnanufaika kuwapa elimu wale mnaowaongoza katika kituo hiki. Sasa kwa muktadha wa taarifa ambayo alikuwa amenipa Sheikh Omar, ni kwamba muhadhara wa kina mama, muhadhara wa kina mama. Kwa hivyo tunapokuwa tunazungumza na akina mama huwa tuna mazungumzo yetu, na tunapozungumza na akina baba peke yao huwa tuna mazungumzo yetu. Na kwa bahati mbaya zaidi, Sheikh Ndembo wakati ananipa taarifa akaniambia, kwa kuwa wewe ni mtu wa ustawi, akanibana kabisa, sitaki uje uzungumzie sheria. Masuala ya sheria waachie wanasheria, mimi nataka uje uzungumze jamii na akina mama. Kwa hiyo kanibana. Kwa hivyo kwa kutii wito huo wa shekhe wangu, mimi naomba nizungumze dauru muassasatu au dauru muassasati alijtimaiya fi tanshiati tifl, nafasi ya taasisi za kijamii katika malezi ya mtoto. Na hapa nataka niwaguse hasa kina mama, nafasi ya taasisi za kijamii katika malezi ya mtoto, dauru almuassasati alijtimaiya fi tanshiati tifli, nafasi ya taasisi za kijamii katika malezi ya mtoto. Naomba niwakumbushe mawili matatu, alafu baada ya hapo nirudishe mic kwa muongoza shughuli yetu. Ndugu zangu Waislamu, akina mama, akina dada, wakati tutazungumza mada hii, kuna mambo matatu au kuna uhalisia wa aina tatu ambao hatutakiwi kuuweka mbali. La yumkinuna istibaduha hadhihi alhaqaiq althalatha, la yumkinuna istibaduha.
Mambo haya yenye uhalisia matatu hayafai kuyaweka kando kabla hatujazungumza mada yetu. Alhaqiqatu alula, uhalisia wa kwanza, innal insana kainun ijtimaiyun, innal insana kainun ijtimaiyun, hakika ya mwanadamu kwa maumbile namna alivyomuumba Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni kiumbe wa kijamii. Yani maadamu umeitwa binadamu, basi lazima ujitambue kwamba huwezi kuishi peke yako hata siku moja. Kainun ijtimaiyun, maana yake tunakusudia kwamba hakuna binadamu anaweza akaishi peke yake. Ima ataishi na wazazi, ima ataishi na baba, mama, ima mama aishi na mume, ima mume aishi na mke, ima watoto waishi na babu, ima kijana aishi na rafiki. Kainun ijtimaiyun mahma kana. Huu ni uhalisia ambao hatutakiwi kuuweka kando ili tuweze kujihukumu wenyewe pale tunapofeli. Lazima tujue kwamba sisi tumeumbwa ili tuishi na wenzetu. Watafiti wa masuala ya ustawi na sayansi ya jamii nchini India inasemekana walifanya utafiti wa kutaka kutambua kwamba binadamu, je, ni kiumbe wa kijamii? Walifanya utafiti huo kwa mtoto ambaye alizaliwa, baada ya kuzaliwa tu kabla hajapata akili wakampeleka porini. Walivyompeleka porini, mtoto huyu alilelewa na wanyama, alilelewa na sokwe kwa muda mrefu sana mpaka akafikia umri mkubwa. Baadaye walipomchukua mtoto kumleta katika maisha ya wanadamu, hakutamani kuishi na wanadamu, alitamani akaishi porini. Wanazungumzia ni tajruba ambayo imewahi kufanyika. Baadhi wanasema walimpeleka makusudi, baadhi wanasema mtoto aliibwa na sokwe akaenda kulelewa msituni. Na kwa kuwa amekaa na wanyama kwa muda mrefu, akawa na zile intibaatu haywania, zile tabia za kinyamapori zile. Anapotembea hawezi kutembea kwa miguu akanyooka wakati wote, ni lazima aihusishe mikono yake. Hata akitaka kukaa kwenye mti lazima mikono ihusike, na kawa ana uwezo mkubwa wa kuishi na kurukia miti kutoka mti mmoja kwenda mti mwingine. Lakini hata vyakula vyake anakula matunda, hali chakula kilichopikwa. Kwa hiyo walipomchukua kumleta katika maisha ya wanadamu, alishindwa kuishi na wanadamu kwa sababu namna alivyolelewa sio kainu ijtimai, yeye amelelewa kuishi na wanyamapori. Kwa hiyo utafiti unasema kwamba automatically jamii ilimkataa na yeye jamii aliikataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya tu kuzaliwa kwake na kupata umri wa miezi 3 alitoweka, na wale aliowaona mbele yake ndio wenzake wenyewe ambao wamekuwa nao. Alipofika katika maisha wanadamu, anakuta anashangaa wanapika, anashangaa kuna moto, anashangaa kuna moshi, anashangaa kuna vitu vina matunda na katokatwa, yani kila kitu kwake yeye ni kipya. Ndipo wakasema sasa, wakaja na huo msemo wakasema, innal insana kainun ijtimaiyun, hakika ya mwanadamu ni kiumbe wa kijamii. Maana yake hawezi kuishi kama tazaliwa katika wimbi, yani katika kundi la wanadamu, hawezi kuishi peke yake hata siku moja. Kwa hiyo huu ni uhalisia wa kwanza. Ndipo Qur'ani ikasema, ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, alafu wa khalaqa minha zawjaha, alafu wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Enyi watu, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, yani mtu mmoja. Kwa hiyo peke yake asingeweza kusurvive Adam. Yani Allah aliona kuna hikma kwamba peke yake Adam hawezi kusurvive, hawezi kuishi peke yake, kwa sababu kwa kuwa ni binadamu ni lazima ataishi na wenzake. Wa khalaqa minha zawjaha, akaiumba na kutokana na nafsi ya Adam akamuumbia mke wake, wakawa ngapi? Wawili. Ndio jamii inaanza hiyo. Alafu wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, kisha akawaumba wanadamu wengi wanaume, wanadamu wengi wanawake kutokana na hawa wawili. Kwa hiyo tangu hapo binadamu hawezi kuishi peke yake. Hata Adamu alivyoamriwa aingie peponi, hakuamriwa aingie peponi peke yake. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma fala taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka, yani kulikuwa kuna uwezekano Hawa angeenda kuishi sehemu nyingine, kwani Allah anashindwa? Hashindwi chochote. Lakini Allah alijua kwamba hata pepo yenyewe hii Adamu akiishi peke yake hainogi, hawezi kuishi peke yake kwa sababu ni mwanadamu, hawezi. Ndio akamwambia nenda kaishi na mke wako. Kitu cha msingi cha kunoti hapa ambacho baadaye tusije tukaachana kwenye hitimisho, Qur'ani inasema uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako. Haijasema uskun anta wa mraatuka aljanna. Sheikh kasoma aya hapa wa mraata, yasema daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhi wa imra'ata, sio zawjati Nuhi. Qur'an haijasema zawjati Nuhi, imesema imra'at Nuhi wa imra'a Luti kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Alafu aya iliyofuata wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'a, sio zauji. Kwa hiyo tupigie mstari ili tutakapofanya hitimisho tukupe siri hapa kuna nini. Kule Adam aliambiwa uskunu anta wa zawjuka aljanna. Hapa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata luti. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun, sio zawjata fir'aun. Kwa hiyo uhalisia wa kwanza, binadamu hawezi kuishi peke yake. Uhalisia wa pili, ndugu zangu, mwanaume yoyote unayemwona, mwanaume yoyote unayemwona, ayu rajulin tarahu likai yakuna mustaqiman, likai yakuna mustaqiman fayajibu an takuna waraahu imraa. Uhalisia huu pia haupingwi. Mwanaume yoyote utakayemwona aliyekamilika, ili aweze kuwa sawa sawa, basi lazima nyuma yake kuwe kuna mwanamke, ili awe sawa, aonekane muungwana mbele za watu, aonekane amevaa vizuri, aonekane anasema vizuri, aonekane kasoma vizuri, aonekane mfanyakazi, mchapakazi, nani, kila kitu, ni lazima kuwe kuna mwanamke. Na hiyo inathibitishwa na Qur'an, inasema walaqad arsalna, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad arsalna rusulan min qablik faja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, hakika tumewatuma mitume wengi. Mtume anaambiwa tumewatuma mitume wengi kabla yako, hawakuweza kuishi peke yao. Faja'alna lahum azwaja, yani zile dawa zao zilikuwa nzuri kwa sababu walikuwa na wanawake, walikuwa na wake zao nyuma huku ndio wanawasapoti. Alafu igeuze sasa, mwanamke yoyote aliyekamilika anaonekana muungwana mbele ya wanawake wenzake, akasifiwa mfanyakazi vizuri, mlezi vizuri wa watoto, yeye huyu ndo anapambania familia, sio kadha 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 kadha, basi nyuma yake kuna mwanaume. Uhalisia huu hatuwezi kuupinga, ni lazima tuukubali. Kama tunataka tuzungumzie malezi na tuzungumzie akina mama nafasi yao, basi lazima tukubali pia haiwezekani mwanaume akawa peke yake bora na haiwezekani mwanamke akawa peke yake bora. Hawa wawili lazima wawe pamoja, wategemeane, mmoja ampe sapoti mwenzake na huyu ampe sapoti mwingine. Uhalisia wa mwisho wa tatu, innal usrata hiya manba'ul mujtama, hakika ya familia. Familia tunakusema baba na mama, tunaanzia Hakika ya familia ndio chimbuko la jamii yoyote unayoiona duniani. Jamii chimbuko lake ni familia. Innal usrata manba'ul mujtama, hakika familia ndio chimbuko la jamii. Ukisikia jamii ya Wamasai, jamii hiyo haijashuka tu watu 20 wameshuka kwa wakati mmoja. Hiyo jamii ilianza na watu wangapi? Watu wawili, mume na mke, ndio familia. Ukisikia jamii ya wafugaji, jamii ya wakulima, jamii ya wasomi, jamii ya sio watafiti, hawa wote hawa, ukisikia kitu kinaitwa mujtamaun kwa Kiarabu, kwa Kiswahili jamii, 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 basi usipate shida. Chimbuko lake wao walianza na watu wawili tu, walianza na familia moja, si ndivyo Qur'ani ilivyosema kule, khalaqnakum ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Hawa wawili ndio wamezileta hizi unazoziona jamii. Adam na Hawa ndio leo unaziona jamii za Kiafrika, jamii za watu wa Ulaya, jamii za Wamarekani, jamii za Waarabu, jamii za nani, wote hawa chimbuko lao ni watu wawili. Kwa hiyo familia ndiyo chimbuko la jamii. Maana yake nini? Istiqamatul usra natijatun istiqamatul mujtamaa, natijatu istiqamatul mujtamaa istiqamatul usra. Matokeo ya kutengamaa jamii yoyote unayoiona ikaonekana ndio jamii inapigiwa mfano, waangalia kina fulani wale wenzetu, basi ujue hizo familia ile iliyoanzisha hiyo jamii zilifanya nini? Zilikuwa sawa sawa, zilinyooka. Istiqamatul mujtamaa natijatun istiqamatul usra, kunyooka kwa jamii, jamii kuwa sawasawa, jamii inapigiwa mfano kama ile jamii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ile jamii ya Mtume iliyomzunguka tukiwataja tunasema radhiallahu anhum. Jamani, wale ile jamii zao, jamii ilikuwa bora kwa sababu gani? Kwa sababu familia zilitengamaa. Kwa hiyo uhalisia huu tutakapokuja kuisemanga jamii, kwa nini jamii imeharibika? Basi si vyema tukaisemanga jamii, tuziseme nini? Familia ndio zilizoharibika. Kwa sababu jamii inaponyooka maana yake ni matokeo ya familia kufanya nini? Kunyooka. Tumeanza na mambo haya ambayo ndio uhalisia tunaishi nao, hatutakiwi kuukataa, ili tuweze kuelezea nafasi chache sana za taasisi za kijamii katika malezi ya mtoto. Tunaposema almuassasatu alijtimaiya, taasisi za kijamii, wewe unaweza ukafikiria magereza, yani unaweza ukafikiria ni kitu kikubwa unasafirisha sana, kwa sababu ushaambiwa jina la taasisi, basi unaanza kufikiria kama kitu kama mahakama hivi, kama taasisi ya rais, si taasisi. Hapana, ijapo hizo zote ni aina za taasisi. Hizo taasisi zingine sio za kijamii. Sisi tunazungumzia taasisi za kijamii. Almuassasatu alijtimaiya ziko nyingi sana, lakini tuzitaje chache. Almuassasatu alula alusra, taasisi ya kwanza ya kijamii ni familia. Ukisikia taasisi za kijamii, taasisi ya kwanza ni familia. Almuassasatu athania, taasisi ya pili almadrasa, shule.
Almuassasatu thalitha, taasisi ya tatu, almujtama, jamii yenyewe. Ziko taasisi nyingine kama wasailul i'lam, ipo mustashfa, ipo hospitali. Katika taasisi za kijamii ambazo zinasaidia, zinatakiwa zisaidie kulea watoto ni pamoja na hospitali. Taasisi ambazo zinatakiwa zisaidie kulea watoto wawe wema ni pamoja na vyombo vya habari. Vyombo vya habari ni minal muasasati alijtimaiya, ni miongoni mwa zile taasisi za kijamii, vyombo vya habari. Kwa hiyo ziko nyingi, lakini sisi tutagusa taasisi ya kwanza na taasisi ya pili, na Allah tufanyie wepesi, pengine na taasisi ya tatu almasjidu, tuguse na msikiti, maana msikiti pia ni katika taasisi za kijamii. Sasa familia ina nafasi gani katika malezi ya mtoto? Huyu mtoto ndo baadaye anakuja kuwa jamii yenyewe. Familia ina nafasi kubwa kwa sababu kwanza mtoto wenyewe ndo wa familia. Lakini wataalamu wa ustawi wa jamii wanapoizungumza familia, mara nyingi indama yatahaddathuna au yatakallamuna au yaktubuna au yatabahathuna anil usra, wakiwa wanaandika research zao, wakiwa wanazungumza, wakiwa wanafanya ya kufanya kuhusiana na masuala ya familia, kwanza huwa wanaangalia familia hata kabla watu hawajaoana. Yabdauna bin nadhar fi kaifiyati tanshiati al-usra, wanaanza kuangalia na kutafiti namna ya kutengeneza familia yenyewe, wanaanzia huko kwanza. Yani hawaanzi tu mtu, hawaanzi kufanya utafiti wao watu washaoana tayari. Wanaanza kutafiti kabla hata mtu na mtu hawajafikiria kuishi pamoja, wanaanza kufanya utafiti hapa, wanaanza kutazama namna ya kuanzisha familia. Na hapa huwa wanazingatia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, watu hawa ustawi wa jamii tunawazungumzia ustawi wa jamii wa Kiislamu eh? Maana msije mkachanganya akina John. Sisi Waislamu tunasoma dini, tunasoma secular ya dini. Secular ya nini? Ya dini. Maana ukienda kusoma ustawi wa jamii unasoma ustawi wa jamii kwa mtazamo wa dini yako. Kwa hiyo hata ukiwa unawahudumia watu, mtu akija anataka ushauri nasaha, nimegombana na mume wangu, basi wewe unatakiwa ubezi kwenye nini? Changanya ule ustawi, changanya na dini, watatulia tatizo lao. Ndio faida ya kwetu sisi vijana wa Kiislamu kwenda kusoma ustawi wa jamii. Wale wenzetu wanasoma upande mmoja tu, wanasoma sheria inasemaje, sijui wao wanashauri vipi, saikolojia, sijui nini, mambo kibao. Lakini sisi saikolojia tunaitiisha, nukhdhi'u al-ilma an-nafsi fi sharia wa fi al-mabadi ad-diniya, ile tunaipigisha magoti, ile saikolojia ya Wakristo ile tunaipigisha magoti kwenye dini, ikubali huku. Ule ustawi wa jamii ulioandikwa na Wakristo tunaupigisha magoti, ukubali namna Uislamu unavyotaka. Ndio kazi yetu sisi. Kwa hiyo tunaposema ustawi wa jamii hapo tunakusudia kwa mtazamo wa nini? Mtazamo wa dini ya Kiislamu. Ndio wanaanza kuangalia namna gani familia inatengenezwa. Kwa hiyo kama tulivyokubaliana mwanzo kwenye uhalisia wa awali kabisa kwamba mwanamke hawezi kuishi peke yake miaka yote na wala mwanaume hawezi kuishi peke yake miaka yote. Ni lazima mwanamke atakaa, atatafuta, itabidi apate mwanaume aolewe naye, haiwezekani. Na itatakiwa ifike kipindi mwanaume naye apate mwanamke aoe. Anamuoa nani na anaoaje, na huyu anaolewa na nani na anaolewa olewa vipi? Ndio watu wa ustawi wanaanzia hapo kwanza. Ndio wakachukua ile hadithi ya kwanza wakasema, khayyiru linutfikum fa innal arqa dassas. Wakaanzia hapa, wanaambiwa wanaume, khayyiru linutfikum, angalieni nyinyi wanaume, angalieni mwanamke wa kuzaa naye, fa innal arqa dassas, hakika ya jasho linaambukiza. Maanake tabia inafanya nini? Inaambukiza. Hapa wanashauriwa wale watakaotaka kuoa ili wapate mtoto waangalie wanamuoa nani na kwa vigezo vipi.
Kwa sababu ili jamii iwe bora, kwanza inatakiwa ianze hapa kwanza. Ndio wakaja na aya ikasema at-tayyibatu lit-tayyibin, si ndio? Wat-tayyibina lit-tayyibati, wale wema, wale wazuri, wale wenye maadili wawatafute wenye maadili wenzao. Wakaanzia hapa. Kwa hiyo hadithi ya pili, tunkahul mar'a li arba'in, wakaja na hadithi hiyo. Unapotaka kuianzisha familia, na hiyo familia baadaye ndio iwe jamii ya Watanzania, jamii ya watu wa Morogoro, jamii si ya watu wa Yombo, jamii ya watu wa Tandika, ndio watoto hao wanatengeneza hizo jamii zenyewe. Wakaja na ile hadithi wakasema tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke anaolewa kwa mambo mangapi? Mambo manne. Tena wao wakapingana na baadhi ya wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni wanasema hadithi hii inaenda upande mmoja tu, yani inatumiwa kwa wanaume tu kwenda kwa nani, ila watu wa ustawi wakasema pia inaweza ikatoka kwa wanawake kwenda kwamba mwanamke anaolewa na mwanaume kwa hizo sifa hizo hizo zigeuze ziende kwa mwanaume vile vile. Yani si kwa sababu tu mwanaume ndo ameruhusiwa achague, pia mwanamke ageuziwe na yeye achague, aruhusiwe kuchagua. Hapo akasema tunkahul mar'atu li arba'in, mambo manne. Wakasema lijamaliha, chochote utakachoanza nacho hata kama hakipo kwenye nasi, ili mradi atimie mambo mangapi? Mambo manne. Sio lijamaliha, limaliha wa hasabiha wa diniha, fadhfaru bidhati dini tarbat yadaka. Kwa hiyo hawa wenzetu wakasema pia mwanamke pia apewe fursa anapokuja mwanaume kutaka kumuoa, naye apewe fursa, angalie anaolewa na nani. Wakasema kwenye mtazamo huu hatuko peke yetu, ipo hadithi inatutetea, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Si ndo hadithi inavyosema? Atakapokuja mwanaume mukaridhika na dini yake, mukaridhika na tabia. Kwa hiyo mwanamke pia amepewa fursa ya kufanya nini? Ya kuchagua pia, kama ambavyo mwanaume amepewa vitu vinne aviangalie. Hadithi imempa mwanamke vitu vingapi? Viwili. Mwanaume amepewa uzuri wa mwanamke, mali za mwanamke, ile heshima ya familia ya mwanamke, lakini dini ya mwanamke. Mwanaume huyu akaambiwa, angalia mwanamke mwenye dini ndio umuoe, hata vingine akikosa kosa, lakini asikose nini? Asikose dini. Lakini kweli wanaume wapewe privilege hiyo, wapewe upendeleo huo, alafu wanawake waachwe tu? Haiwezekani. Ndio Mtume akasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, nyinyi wazazi, akiwajieni mwanaume ambaye mtaridhika na dini yake, mtaridhika na nini, na tabia zake, muozesheni binti yenu kwa huyo mwanaume. Wakapewa vitu vingapi? Vitu viwili. Kwa hiyo kule tumeambiwa fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, si ndio? Maana yake ni kama vile mwanaume amepewa kitu kimoja, lakini mwanaume kapewa vitu vingapi? Mwanamke kapewa vitu vingapi? Viwili. Mwanaume kapewa kitu kimoja, kwa sababu hadithi inasisitiza angalia sana dini. Lengo na makusudio, hawa ndio watakaokuja kuitengeneza familia na familia. Kwa hiyo watu waangalie ile hiyo misingi iliyowekwa, waoane kwa misingi hiyo ili wapate mtoto. Sasa huyu mtoto ndio waangalie wanamleaje, kwa sababu ameshapatikana vizuri. Maana yake hatua inayofuata ni kukamilisha malezi ya huyu mtoto. Sasa hizi familia hizi zina aina, al-usaru anwa'un, familia hizi zina aina. Kuna usratun mufrada au munfarida na kuna usratun murakkaba. Sasa watu wakishaanzisha familia sasa washaoana tayari, hizi familia huwa zina aina. Aina ya kwanza ni familia moja. Aina ya pili ni familia zilizopandana, maana yake ni familia moja, familia mbili katika familia moja. Hapa nataka nieleweke ninachokusudia ni nini. Familia moja Hapa nakusudia mwanamume ameoa, mwanamke ameolewa, wamepata mtoto, wanaishi wao wenyewe tu, wao wawili na mtoto wao mmoja. Hii tunaita familia moja, wazungu wanaita single family. Maana yake hakuna baba mwingine, hakuna mama mwingine ambaye wanaishi na hawa watu wawili, wao wawili na mtoto wao mmoja. Sasa hata katika malezi ya yule mtoto kwenye familia kama hii ni tofauti na mtoto ambaye analelewa katika familia, kwenye familia moja katika familia tatu. Yaani katika familia kuna baba na mama wana mtoto, alafu baba ana mama yake na mama ana mama yake, wote wanaishi hapa hapa. Tunaelewana vizuri eh? Alafu huyu baba na dada yake na huyu mama pia ana mdogo wake wa kike, wote wanaishi hapa. Alafu kuna mjomba ametoka kijijini huko na yeye anaishi hapa. Kuna mtoto wa shangazi anasoma darasa la saba pia anaishi hapa. Hii ni familia nyingi katika familia moja. Malezi ya mtoto pia hapa yanatofautiana na malezi ya mtoto yule. Kwa hiyo wale wanaohusika na malezi ni vizuri wakazingatia swala hilo. Unapotoa ushauri wa malezi ya mtoto, angalia mtoto huyu analelewa katika familia ya aina gani. Je, wale a'dhaul usra wako wangapi? Wale wajumbe wa familia, vile viungo vinavyokamilisha familia wako wangapi? Ni familia baba na mama na mtoto, familia baba na mama watoto wawili, familia baba na mama watoto watatu, watoto. Hii familia ya aina gani? Kwa sababu kadiri wanavyoongezeka watoto katika familia na staili ya kulea watoto inabadilika. Ukiwa unalea mtoto wako wa kwanza, we na mume wako mko wawili tu, kuna staili ya kumlea yule mtoto. Zawadi atapata peke yake, kizuri chote kile atakipata yeye peke yake yule mtoto. Na hata akilia, mnafanya haraka sana kumkimbilia kwa sababu mtoto wenyewe ni mmoja. Na mzazi mmoja anapokiuka taratibu za malezi, basi mwingine anakuwa mkali kweli kweli. Wewe mama nani, nilikwambia muda wa kula ukifika huyu mtoto ale, angalia sasa saa ngapi mtoto ajala. Yaani mmoja akizembea, basi mwingine anakuwa mkali kwa sababu mtoto ni mmoja. Mkipata mtoto wa pili, staili ya kulea watoto wawili pia itatakiwa ibadilike. Mkilea kama ile staili ya zamani, mtoto wa pili ataharibika, kwa sababu mtampendelea mtoto wa kwanza, mtamsahau mtoto wa pili. Hata katika uletaji wa zawadi, msipobadilisha ile staili yenu ya kulea, hata katika uletaji wa zawadi, yule wa kwanza mtamletea zawadi nzuri, yule mwingine mnamletea zawadi ya kawaida. Ndipo mnapopandikiza chuki baina ya watoto, kwa sababu nyinyi mmepata watoto wengi, alafu staili yenu ya kulea ndio ile ile moja. Hapa ndo kuna matabaka yanatengenezwa, mtoto wa kiume kwa mama na mtoto wa kike kwa nani? Kwa baba. Hizi staili ndo zinazifanya baadaye watoto wa familia moja wanakuwa maadui. Kwa hiyo malezi pia yanaendana na aina ya familia, lakini mtoto ukimlea kwenye familia mko wengi, kuna staili ya kumlea pia pale. Una shangazi pale, una mjomba hapo hapo, una nani, una nani, una nani, wote mko hapo. Sinia moja linazungukwa na watu 10. Kuna staili ya kulea mtoto hapo tofauti na ile staili ya mtoto analelewa na baba na mama tu, kwa sababu baba akimlea mtoto na mke wake wawili tu, bila shaka mtoto atakula sahani ya peke yake kila siku, atakula peke yake kila siku. Hata kama nyinyi wazazi mupo, lakini mnapendelea mtoto wenu ale peke yake, mnahisi kama vile ndo anafaidi. Lakini watoto watakapoongezeka, watu wengine wakaja kuishi hapo, mmemleta mama kutoka kijijini huko, umemleta sijui shangazi anaumwa amekuja pale, sijui dada yenu kaachika huko amekuja kwa kaka yake ndo amekuja kujihifadhi hapo, dada yule kaja na watoto wake wawili huko alikotoka huko. Hapa pia staili ya kumlea mtoto inatakiwa ibadilike. Kama alikuwa anakula peke yake, taratibu za kumlea na kula peke yake zibadilike, ale na wenzake. Kama alikuwa anaenda madrasa peke yake, mwambie wakusanye vijana wenzake waende. Kama alikuwa anatarajia ikifika sikukuu avae kanzu nzuri peke yake, ajue kuna watu wengine watavaa kanzu nzuri kama yeye. Kama alikuwa anajua kwamba sikukuu atapewa 500 peke yake, ajue ile 500 haitakuwa 500 tena, itakuwa 100 100, kwa sababu kuna wenzake wengine watano wako hapo. Kwa hiyo kumbe, wakati mwingine Jamii inaharibika ni kutokana kumbe hata hao walezi hawajui wanalea watoto kwa staili ipi. Hassan na Hussein mapacha wa nje, tunaita mapacha wa nje, sio? Watu wengi wanajua Hassan na Hussein ni mapacha kabisa. Ni mtu na kaka yake, yani kuna mkubwa na mdogo. Mmoja alizaliwa afu akazaliwa mwingine. Lakini kwa kuwa walikuwa wanakuwa pamoja na wote hawa Mtume aliwapenda, angalia alipokuwa na walea hawa. Akimweka huyu bega la kulia, mwingine anamweka bega la kushoto. Akimnunulia kitu fulani na huyu anamnunulia kitu fulani. Na hapa baadhi ya watu ambao wanajifanya wameshika dini baada ya kuondoka Mtume walikuja kuharibu utaratibu wa Mtume juu ya mtazamo wao kwa Hassan na Hussein. Mtume alikuwa hawabagui hawa wote, alikuwa anawalea kwa utaratibu mmoja. Lakini baada ya Mtume kufariki watu wakampenda sana Hussein kuliko nani? Kuliko Hassan. Na kizazi cha Hussein kikatukuzwa sana kuliko kizazi cha nani? Na ukipita Kariakoo unakuta maduka yameandikwa ya nini? Ya Hussein. Kwa nini hajaandikwa ya Hassan? Kuna watu walikuja wakaharibu. Na waliharibu makusudi kabisa. Story yake iko ndefu, siku nyingine tutakuja kuzungumza. Waliharibu makusudi kabisa ile reputation ya Mtume, ile heshima namna Mtume aliyowapa wale vijana, waliharibu makusudi. Tena waliharibu ni kwa sababu tu Hussein alioa binti fulani kutoka taifa fulani. Kwa hiyo mashehe wakipata muda mtawauliza ilikuwa kuwaje. Lakini Mtume aliweka utaratibu wa kuwalea watoto hawa wakiwa sawa. Katika malezi ya watoto kitu muhimu sana ambacho sitakiwi nikiache hapa. Siku hizi kuna utaratibu wa kina mama, mnawafunza watoto, mnawalea watoto kujitegemea peke yao. Mnawalea watoto hasa wale watoto wa kiume wale. Mnawalea watoto wawe mamalikia wa nguvu. Mnawalea watoto mnawafanya wasije wakahitaji kuolewa kwa sababu kuolewa kuna shida. Mnasikiaga malikia wa nguvu eh? Si mnaisikiaga hiyo? Hiyo malikia nguvu wakina mama wengi hamuijui falsafa yake ni nini. Lakini malikia wa nguvu unayosikia inatangaza watu wanapewa zawadi malikia wa nguvu, malengo yake hasa ni dawa kwa akina mama wajitenge na wanaume.
Kaja mtu na mke wake wana kesi, usimwambie kwa kosa hili muache. Wewe unatengeneza migogoro baada ya kuzuia migogoro. Ukishamwacha watoto waliokuwepo mtaani waliozaa wanaelewana nani? Wakishakuwa wezi utaibiwa na wewe imamu utakao kuchoroa kuja kusalisha swala ya asubuhi. Ukiwa kiongozi, sijui shehe wa kata, sijui shehe wa wilaya, si shehe imamu wa msikiti, jitahidi kuondoa talaka zisiwepo. Zuia migogoro, usitengeneze migogoro. Hata umeenda kuna msikiti, wewe pengine ni mtu, kuna watu maanswari na wewe sio answari, wale wasio kwa maanswari wanagombana, angalia wengi wepi. Shukrani habibti. Sawa eh? Angalia wengi wepi, wape wengi waliokuwepo. Hiyo ni nini? Kwenye ondoa uonevu. Lakini zedi, sawa eh? Zuia, tulikuwa kwenye zedi, zuia migogoro kwa watu unaoongoza, kwa sababu utakuwa huwezi kuongoza watu, huwezi kupata maendeleo kama kuna migogoro kwa watu unaowaongoza. Ikiwezekana hata kumtoa yule ambaye ana shida zaidi akatoka, baki waliokuwa salama. Hii kwenu akina mama na nyumbani kwenu, muondoe migogoro. Unagombana na mume wako, maliza hiyo kesi. Kupewa talaka sio suluhisho. Ndio, eh? Zuia migogoro. Maana yake wapo watu naachana na walioachana nao hawasalimiani. Na Mtume anasemaje? Mtu akimwama ndugu yake siku tatu haongei, akifa motoni. Wewe mtu mmeachana hamuongei tena, ujue tayari unaenda motoni. Sawa eh? Kwa hiyo mgogoro uondoa. Kwa hiyo tunataka kuondoa mgogoro. Ya mwisho tuna inua maisha ya watu wako unaoongoza. Hii ni tatizo. Watu unaongoza, inua maisha yao. Ndio maana ya kiongozi. Kama huna haya huwezi kufanikiwa. Kwenye uongozi kuna vitu hivyo vitatu. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu hivyo vitatu. Kuna uongozi, Kuna uchumi, sawa eh? Kuna uongozi, kuna uchumi na kuna utamaduni. U tatu, ishi na U tatu: uongozi, uchumi, utamaduni. Ukikosa hivi vitatu haufanikiwi. Uongozi, utamaduni, uongozi, uchumi, utamaduni. Unaanza uongozi, alafu ufate uchumi, alafu ndo utamaduni. Kuswali ni utamaduni, naelewa vizuri eh? Kuswali ni utamaduni, kufunga ni utamaduni, kutoa zaka ni utamaduni. Maana unataka kiongozi mzuri ambaye katengeneza uchumi, sawa eh? Uchumi upo, ukimwambia akaswali, sababu hakuna mtu atakaye akaswali uchi, si ndio? Lazima aswali na nguo, panatakiwa nini? Uchumi. Tunaswali msikitini, panatakiwa nini? Uchumi, ndio tuje kuswali. Kwa hiyo kuna vitu vitatu maisha ya mwanadamu, anakusanya vitu vingapi? U tatu. U tatu ndiyo maisha ya mwanadamu. Turudie, hata nyumbani kwako ni U ngapi? Tatu. Uongozi, uchumi, utamaduni. Kama una njaa kwenu hamshibi, uweze kumkataza mtoto asile nyumba jirani, uweze kumkataza mtoto asikwapue, kwa sababu uchumi hakuna. Kwa hiyo ustaarabu ndio utamaduni. Ustaarabu utafanyaje? Utapotea. Kwa hiyo ni vitu vitatu hivyo nilikuwa natamani nifikishe hivyo, ndio. Na zawadi nataka ni wapi, lakini mkijibu swali hili, ni mama gani baba yake mtume, mama yake, baba yake mtume, mume wake mtume na mtoto wake mtume? Mama gani? Atakaye nijibu kuna zawadi huko kwenu. Mama mwenzenu kafanikiwa na vitu hivyo, baba yake mtume, mumewe mtume na mtoto wake mtume. Mama gani? Na kaka yake pia mtume. Ndio, na kaka yake pia mtume eh. Yaani mtu kapata bahati, baba yake mtume, mama huyo, baba yake mtume, kaka yake mtume, mumewe mtume, mwanawe mtume. Ha? Ilia binti Yakub. Sawa, una zawadi yako ya shilingi 5,000.
Allahu akbar.
Unaelewa vizuri hapo eh? Huyu anaitwa nani? Anaitwa Ilia. Hebu niambieni watu wakubwa, swali la pili, watu wakubwa ambao wamelelewa na wanawake, lakini kuna faida kubwa duniani iko mpaka leo. Naweza kuniambia ndani yake kuna mtume humo, ndani yake humo kuna mashehe. Naweza kunitajia? Yani wanawake, ili mjue nyinyi wanawake ubora wenu, mjue hilo, mpate hiyo bahati. Ndio. Kwanza Mtume Muhammad kalelewa na nani? Na mama yake. Sawa si sawa? Baba yake alishakufa zamani. Imam Shafi sawa. Imam Malik, naelewa vizuri eh? Au ni watu ambao wamelelewa na nani? Na mama zao. Sawa eh? Na imamu gani mwingine? Nawawi, Bukhari pia na mama yake. Ni watu wakubwa nakutajia. Bukhari wako saba hao. Au wamelelewa na mama zao na ni watu wakubwa. Yaani unagundua kwamba nyinyi wanawake mkiamua kulea, sio kila kitu subiri babako arudi, mnafeli. Baba alee mtoto. Sawa? Yaani mama, Mungu anasemaje? Nisaukum harthun lakum, wake zenu ndio mashamba yenu. Hivi wewe mkulima, hata uwe bingwa vipi, kama shamba halina mbolea, mmea utakuwa? Eh? Lakini mama utakuwa, mmea utakuwa? Yaani awe anamwagilizia maji kila kitu, lakini shamba lenyewe halina mbolea, haiwezekani. Kwa hiyo baba sio walezi wa watoto. Sawa, walezi wa watoto ni akina mama, mnatakiwa muwe vizuri kwenye maeneo yako, kwa sababu nimekutajia watu wakubwa wote hao. Akina Imam Bukhari, Sahih Bukhari kitabu muhimu sana, hadithi. Wote wamelelewa na nani? Akina Muslim wote wamelelewa na wanawake.
Unaelewa vizuri eh? Watu muhimu wote wamelelewa na nani? Na wanawake. Chukua mfano, je, mwanao aliyekuwa nyumbani kwako umemwandaa kuwa Muslim? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Umeelewa vizuri hapo eh? Kuna mtu ana swali? Maswali, maana kanuni yetu inaruhusu maswali. Muda wetu ametumia vizuri, alikuwa anasema Sheikh Saidi, mtu mmoja atazungumza muda wote. Sawa. Mara nyingi wasomi wanakuwa kama wanasiasa, hawapungui maneno. Wewe mwambie anataka masaa mangapi atapatikana. Lakini tuondoke na hizo U tatu muhimu sana kwenye maisha yetu. Kama tuna hizo U tatu ndio tabu tunaipata. Trump anatutukana, na sisi tunaona Trump anatutukana. Hatutukani, anatuambia ukweli. Anasema Afrika kuna mtu anayefuata mmoja, Afrika na Waarabu wote hawafuati kidogo. Maneno yake ni ya kweli, anakwambia ukimpa hela ananunua bunduki kuua watu wake. Kwa sababu hawa watu maskini. Kwa hiyo lazima watamkataa kiongozi wao. Kwa hiyo yeye anachoamua kutafuta gari la kuulia watu ili mfe. Muogope. Yaani sio uongozi wa wanawake. Nasubiri maswali, mwenye swali. Dakika zenu hizi. Kwa hiyo Trump anaongea yale aongope, anaongea kwa sawa, lakini sababu zinachukia tunaona mabaya. Nyinyi mnanunua magari makubwa ya kifahari, wananchi wenu maskini hata panado hawana. Akiongea mnasema anatukana yule mbaguzi. Trump sio mbaguzi. Trump ni mtu ambaye anawapenda watu wafanye mambo yao wenyewe, sio kiasi mtegemea kupewa watu. Na anasema mtu yeye katoa nafasi. Anayebisha aseme kiongozi wa nchi yoyote Afrika au Arabuni, kiongozi yoyote yule ambaye hela yake ipo Ulaya aseme atokee. Kuna mtu katokea langu Ulaya sijaweka kwenye akaunti Ulaya. Hakuna kiongozi katoka dunia Tanzania, Afrika na Asia yote. Kamtoa Mchina peke yake. Kasema ndio yuko salama. Waliobaki wote hawako salama. Asia na Afrika. Na akasema ambaye hela yake hajaweka huku kwetu aseme. Anaongea maneno na evidence anazo. Sio anababaisha. Sasa uko Ulaya angepatikana kama wale watano sita ingekuwa nafuu kwetu Afrika. Na kila mmoja angekuwa anagomea upande wake, ndio sasa sote tunapata. Kuna mtu ana swali? Nafikiri maswali kwa leo hakuna. Nafikiri jambo limeeleweka vizuri. Tuwashukuru kwa nyinyi mliohudhuria. Tumshukuru mtu wa mada wetu naye, manake angesema sawa watu wenyewe saba tu, mimi msomi mzima naongea na watu saba bwana, haiwezekani, naondoka. Ndio tushukuru kwa hilo, na yeye ametambua kwa sababu anasema wa qalilu min ibadiya shakur. Mungu alivyotaja watu wengi kataja mabaya. Kwenye watu wengi Mungu hakuwahi kutaja mambo mazuri. Si mnakumbuka hiyo? Sawa, walakin kathiru minan nas la ya'lamun. Sehemu nyingine la yafqahun. Sehemu nyingine kafirun. Sehemu nyingine la yu'minun. Kila apotaja watu wengi kataja mabaya mbele. Yaani akitaja wachache Mungu mbele anataja mazuri. Ajabu, utashangaa. Si mnasema wingi ndo mzuri eh? Lakini Mungu anakataa wingi sio mzuri. Uongo kweli? Aya zote kwenye wingi hajaonyesha jambo zuri. Yeye kasema tu yadullah fawqa aydihim. Mungu atasaidia tu waliokuwa wengi. Umeona? Yaani Mungu waliokuwa wengi anafanyaje? Hatawasaidia tu, lakini hakuna jambo. Yaani ukiona unatoa msaada maana yake huna jambo. Ndio maana ya msaada. Soma vizuri Qurani. Wanasema usisome zile taarifa za habari eh? Yaani sisi huwa tunasoma vichwa vya habari. Kul huwallahu ahad, sema Mungu ni mmoja ndio nini? Ukishasema kul huwallahu Mungu ni mmoja ndio nini? Ah? Maana yake Mungu ni mmoja. Aya hiyo ukisoma usimuibie mtu, usimtukane mtu, usikate mti, usiue mnyama ambaye hutaki kumuua. Ukija kwenye hadithi unakuta hiyo kul huwallahu ahad inatafsiriwa. Umeona? Aya hiyo peke yake inatosha kuonyesha haki ya viumbe vyote vilivyopo. Sababu vyote kul huwallahu ahad ni vya Mungu mmoja. Usikate mti ambao huna sababu nao. Usifyeke majani huna sababu nayo. Usichukue yani kul huwallahu ahad vyote ni vya Mungu. Kul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja ndio nini? Uweze kubaki na kul huwallahu ahad kwa kichwa maana kul huwallahu ahad ni kichwa cha habari. Habari yenyewe iko wapi?
Unahitaji usome na ile habari. Hata hadithi inasema vipi? Lau kama nyinyi mngekuwa wacha Mungu, mngeruzukiwa kama ruzukiwa ndege. Lakini angalia sasa, anasema taghdu khimasan wa taruhu bita. Hapa katikati hapa ndio kwenye hadithi yenyewe. Itaruhu wa taud. Hapa ndio hadithi yenyewe iko hapo. Kwingine hakuna hadithi, hayo mengine maneno tu, kichwa cha habari. Anavyoondoka kunguru, ushawahi kumuua kunguru wewe kwa sababu kaiba andazi lako, si ndio? Au unamtukana. Yule akuja kutukana, ujue kunguru kaja kutafuta riziki yake na watoto wake. Lakini tuliokulia vijiji tumewahi kutega wale kunguru, ndege wengi wengi tunatega, tunaenda wale wengi wangu wanaliwa, wale wakuja kuliwa ujue kutafuta riziki yao. Ndio taghdu khimasa wa taruhu. Hadithi yenyewe iko hapa, taghdu wa taruhu. Hapa ndo kwenye hadithi. Hayo mengine story tu, sawa? Sheikh Said, umenifahamu hapo? Zilizobaki nyingine ni story, hadithi yenyewe iko hapa. Kwa hiyo tuache kusoma yani vichwa vya habari. Yaani ukisoma ile hadithi yenyewe ni kichwa cha habari. Unatakiwa ufanye science umpate ndege. Anakwenda anapigwa, anavunjwa mguu, anavunjwa mbavu, anakufa kabisa. Mwingine anakufa anatupwa tu, mwingine analiwa. Ile ndo hadithi yenyewe ndio iko hapo. Ama na wengine hakuna hadithi, mengine maneno tu. Kama ujiangalia hapo taruhu nini tagdu wa taruhu. Usipoangalia hapo taghdi wa taruhu. Je, wanarudi wote wakiondoka? Kama karudi anarudi salama, yuko mzima? Yani hapo ndo riziki yenyewe, sio kumsihi subhanallah subhanallah, in kana fi samaa fa'anzilu wa in kana fi al-ard fakhrij. Wewe unaomba dua hiyo haitoki kitu. Au inatoka cha Mustafa? Hakitoki kitu hapo. Lazima upate taruhu bitanan ndio utapata ile. Kuna tawakkal na kuna tawakkul. Tawakkal ndio kumtegemea, mtawakkul maana yake ni uzembe. Kwa hiyo uzembe upate kitu eh? Kwenye tawakkal ndio unapata kitu. Tawakkal pamoja na kuchukua zile sababu. Tusome, tusomeshe watoto wetu. Hawezi kuwa kina Imam Shafi kwa kukaa nao tu nyumbani, haiwezekani.
Naam.
Hawezi kuwa imamu kama Sheikh Said kwa kukaa naye tu nyumbani, haiwezekani. Yani haiwezekani, haiwezekani bila. Umeona vizuri eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tusikilize neno moja kutoka
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Mimi nitoe shukrani tu kwa shekhe ambaye amehudhurisha mada muhimu sana sana tena, lakini na summary ambayo imefanywa na Shekhe Awadhi. Furahi na tupata faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajaze kheri ya mashekhe hawa na wape umri mrefu ili tuweze kunufaika nao, na niwapongeze na nyie ambao mmekuja baada ya kupata taarifa. Tunajua mmeacha mengi, lakini mkasema hapana, kwa ajili ya Allah wacha niende, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Hiyo ndio imani na huo ndio Uislamu. Katika jambo muhimu, mambo mengine ya kibinadamu unaweka kando, unakwenda mbele katika swala zima la kidini. Hongereni sana kwa hilo na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Nimefurahi sana, nimepata faida kubwa kupitia hii mada ya mwanzo kabisa ya jamii, kwamba mwanadamu ni mtu wa kijamii. Kwa hiyo alipokuwa anachambua shekhe akawa amenikumbusha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kwa hiyo kama imefikisha hapo kwamba kumbe mwanadamu anakwenda kutokana na vile atakavyolelewa. Yaani mwanadamu anakubali mabadiliko, na ndio maana yule mwanadamu amekwenda porini, ameweza kutembea kinyaninyani na ameweza kula kinyaninyani. Naona yule yule mwanadamu kama angekaa na binadamu wenzie asingeweza yale ambayo ameyafanya kule msituni, angeishi kama wanadamu wengine.
Sasa mimi nimejifunza hapo kwa maana ya kwamba hii hadithi kwanza Mtume anasema kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile ambayo ni fitra. Hiyo fitra ni yale mabadiliko, inakubali kwa namna zote, lakini sasa anazaliwa katika fitra ya Kiislamu. Maanake mambo yote ya Kiislamu hapo yataingia na yanakubalika na anaweza kuyatekeleza, lakini sio kwa wazazi wake ndio watamfanya awe Mkristo au awe Myahudi, Yahudani hii au Nasrani au Majusani au Majusi. Majusi wale wanaabudia sijui moto, sijui wanaabudia jua wale. Yaani anategemea. Kwa hiyo atakapozaliwa tu amezaliwa kwa watu gani? Akizaliwa kwa Kristo maana yake mwanadamu atakuwa Mkristo. Akizaliwa kwa Uislamu atakuwa Muislamu. Akizaliwa kwa Wayahudi atakuwa na Kiyahudi, atakuwa na tabia za Kiyahudi Yahudi vile vile. Sasa faida kubwa ambayo tunaipata kwamba mama ambaye ndio mwanajamii mkubwa kabisa, ukiwa mzuri, una tabia nzuri, basi kuna asilimia kubwa sana utakayemzaa na yeye akawa ni mzuri, labda itokee tu bahati mbaya. Lakini ukiwa muovu, basi kuna matarajio makubwa pia ukazaa watu waovu, isipokuwa kwa rehema ya Mungu. Na ufikirie kwamba baba mlevi, mama mlevi, unaona hapo nyumbani inapigwa pombe na mtoto anazaliwa hapo. Kwa hiyo mtoto akizaliwa tu anakuta kilabu cha pombe, anakuta mama analewa, baba analewa. Hebu niambie huyo mtoto ili asilewe hapo, ni kwa rehema ya Mungu tu, lakini lazima unaona atalewa, kwa sababu maisha yao ndio kama yale kila siku, ndio pengine ndio atakuwa anaambiwa sogeza huku, fanya kile. Kwa hiyo tumejifunza mambo makubwa sana hapo. Kwa hiyo kina mama mna nafasi kubwa ya kujitengeneza, na kwa sababu wewe ndio msimamizi mkubwa kama masheikh walivyozungumza hapa, ukajitengeneza, ukijitengeneza ukatengenezeka, maanake utatengeneza na watu wengine, utakuwa vizuri na watoto wataiga. Kwa hiyo watoto wakija wakiibuka, wanakuta mama katika mazingira gani? Mimi nimejifunza mimi na mabinti wengi tu, Mwenyezi Mungu ameniruzuku, unaona wadogo wadogo. Sasa hivi nina wale na watoto mapacha wana mwaka mmoja kama na miezi 4 sasa hivi. Sasa yule mtoto wa kike yule, unaona, ananishangaza sana. Mama yake akimwona anataka ana matayarisho ya kuondoka, anajua. Unaona? Anajua yeye anataka kuondoka. Kwa hiyo anakwenda kuchukua juba kwenye kiti. Unaona? Anaenda kuchukua juba. Hey, juba. Juba. Unaona eh? Anaenda kumpa juba. Yaani kwa sababu ishajengeka kwamba akimwona mama yake anatoka ndani, anavaa juba. Akiona anatoka ndani, anavaa juba. Kwa hiyo naye amejenga kwamba kumbe ukitoka nje huko lazima uvae juba. Unaona? Kwa hiyo ile hajaambiwa lakini anaiona tu mle ndani. Unaona? Na yule kile nao vile vile. Unaona? Juba. Nipe juba, anaondoka nje amevaa juba lake. Akiingia anajua ndani hakuna kuvaa juba, lakini juba linavaliwa nje. Ile wamekamata bila kuambiwa. Unaona? Kwa hivi ndivyo ilivyoathiri tabia. Kwa hiyo tuwe makini sana kule nyumbani tunapokaa na watoto. Watoto wanaangalia tabia zako, wanaangalia mwenendo wako, na kile ambacho utakuwa unaifanya kule ndio watakuwa na kivuna na kukiiga watoto wako. Sawa? Ndio maana tunasisitiza sana kina mama, tusiwe kathiratu laana, shenzi we, mbwa we, unaona, paka. Haya maneno usiyatumie katika watoto wako, unajenga kitu kibaya. Unaona? Kwa sababu huyu mtoto anajua kwamba ndio utamrudi, ataenda kumwambia mtu mzima huko barabarani, wewe paka. Unaona? Sasa utatukanika. Huyu mtoto hajalelewa vizuri, utatukanwa. Unaona? Ile safari ya Miraji kule juu kabisa kule, Mtume alimuona mtu yupo katika nuru, anaogelea katika nuru. Akauliza, malaika huyu au mwanadamu nini? Mtume ambia hapana, ambia ni mtu katika umati wako. Unaona? Ulimi wake ulikuwa haukauki mate kwa ajili ya kumtaja Mungu, lakini hakusababisha wazazi wake kutukanwa, wala hakusababisha wazazi wake wakatukanwa.
Hayo ndio alikuwa maisha yake. Kapata daraja ya juu kabisa huko, kaenda mpaka huko anaogelea kamputa huko, anaogelea huko. Naona tabia zake ni hizo tatu. Ilikuwa qalbuhu mu'allaqun bil masajid, moyo wake umefungamana na msikiti, lakini ulimi wake kila saa anamtaja Allah, lakini hakusababisha mzazi wake kutukanwa. Kwa hiyo watoto, ukiwa na tabia mbaya unatukana mzazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika haya ambayo tumeyapata kwa mashehe zetu. Mwenyezi Mungu ayaweke katika nafsi zetu na tuweze kuyafanyia kazi inshallah. Baada ya kusema haya niseme billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhadhara naona tumeufunga. Shekhe kule mwisho naona yeye atufanyie dua ya kuhitimisha.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.